Leo tupo maeneo ya Mabibo Mwisho, tumekuja kuongea na mwanafunzi anasoma chuo kikuu cha usafirishaji cha NIT. Amejiajiri, amefungua saluni yake kama tulivyokuonesha hapo. Tutaenda kupiga naye story nyingi na kuweza kufahamu mengi kutoka kwake. Usiondoke. Naomba ujitambulishe kwa watazamaji waweze kufahamu.
Kwa majina naitwa Mathias Mashiku, ni mwanafunzi wa mwaka wa pili, Chuo cha Taifa cha Usafirishaji NIT Mabibo. Nasoma degree ya logistics na utawala katika usafirishaji.
Yaani ni kipi kilichokufanya mpaka ukafungua saluni? Maana tunaona vijana kama wewe wengi wanabeba biashara za nguo, viatu.
Unajua katika kufanya biashara yoyote ile lazima ufanye utafiti kwanza.
Yeah.
Mimi nilifanya utafiti nikaona kwamba uhitaji mkubwa wa watu wa Mabibo au wanafunzi wa NIT hasa wa jinsia ya kike ni kujipamba na kujipodoa na kupaka rangi. Kwa hiyo nilifanya utafiti kwa marafiki zangu ambao tayari wapo na biashara kama hii, nikaona ni wazo zuri na mimi kuanzisha, kwa sababu kwa hapa Mabibo saluni kama hizi hazipo nyingi.
Mpaka sasa hizi labda toka umeanza hii biashara una muda gani?
Sasa hivi nina miezi miwili.
Ulipoanza mpaka sasa hizi umefika miezi miwili, biashara inaendaje?
Biashara namshukuru Mungu inaenda vizuri, japo changamoto hazikosi katika biashara yoyote ile, hasa mwanzo ule, mwanzo ni mgumu.
Labda ulianza na mtaji wa kiasi gani?
Nilianza kwa upande wangu nauona mkubwa, ila kwa mtu mwingine siwezi kujua yeye anaweza kuonaje.
Yeah.
Lakini hapa nilianza na milioni 1.
Sasa vipi kwa upande wa support kutoka kwa wanafunzi wenzako? Wanakusupport, wanakuja kufanyiwa huduma hapa?
Wanafunzi wenzangu wananisupport kiasi chake, kwa sababu pia nimewashirikisha, na kuna baadhi wakati nataka kufungua hii kitu niliwauliza kama ushauri, wakanishauri, na pia nafanya marketing, ninatangaza sana hii saluni, kwa hiyo wananisupport kiasi chake.
Yeah. Wewe ni mwanafunzi na muda mwingine unatakiwa uwepo saluni unasimamia, muda mwingine unatakiwa uwepo darasani unasoma. Unaugawa vipi muda wako kubalance muda wa biashara na muda wa darasani?
Ndio maana nikakueleza mwanzoni kwamba kikubwa tu upate wafanyakazi ambao ni waaminifu, na wewe pia uamini. Mimi naamini wafanyakazi wangu, kwa hiyo muda mwingi ninakuwepo chuoni kiasi kwamba hata nisipokuwepo hapa kazi zinaendelea, na ndio maana niliangalia kwamba nifanye kazi gani ambayo haitani include moja kwa moja mimi. Ndio maana niliamua niweke hili saluni kiasi kwamba hata nisipokuwepo mimi, hawa vijana ambao nimewaweka hapa wao wawe wanaendelea kufanya kazi hata kama mimi sipo.
Unaamini sana wafanyakazi wako au sio?
Unajua mtu mpaka kufikia hatua ya kumwajiri lazima umwamini, huwezi ukamwajiri mtu ambaye umwamini.
Tuzungumzie kwenye upande wa changamoto. Umesema kuna changamoto unazipata. Hii ni saluni ya kike. Na imani wanakuja hapa ni wasichana wanakuja kufanyiwa huduma, si ndio? Sasa vipi changamoto kwa upande wa ni labda anakuja anataka afanyiwe bure, hiyo unakabiliana nayo vipi?
Unajua katika biashara changamoto kama hizo hazikosekani, na changamoto kama hizo hasa zinawakumba wafanyakazi wanaofanya kazi hapa, ila na mimi pia nakumbana nazo, kwa sababu mtu kama akijua kwamba yule pale ndio mmiliki, akikuona umekuja, anakuja moja kwa moja anaanza kukusemesha kwamba kaka, namba zangu za simu hizi hapa, nikitaka kuja nitakupigia.
Yeah.
Unaona?
Yeah.
Lakini changamoto kama hizo kikubwa tu ni kuweka kwamba hii ni biashara. Biashara haina urafiki na mtu. Na pili, kitu kingine ambacho unapaswa kujua, biashara na mimi ni vitu viwili tofauti. Ukija upande wa biashara unakuwa mteja, lakini ukija upande wa urafiki tunakuwa marafiki.
Yeah.
Pia kuna changamoto nyingine, kwa sababu na mimi muda mwingine nakuwa yupo mahali hapa, najifunza kazi hizi zinaendaje. Unakuta hapa kuna wanaume pia hawahitaji wake zao kuja mahali hapa kufanyiwa huduma, hata massage, kusuguliwa unyayo.
Yeah.
Kwa hiyo ile pia ni changamoto sana upande wetu. Sema ambacho tunajitahidi na pia tunamshukuru Mungu hawezi kutuataki vibaya kwa sababu tupo ofisini.
Vipi kwa labda masela wanakuja kupiga story, huwa wanakuja hapa au umewapa limit kwamba hapa ni sehemu ya kazi?
Nimewapa limit, na pia hata ukija hapa kama ni mshikaji wangu, sidhani kama utakuwa na yule ujasiri wa kupiga story hapa, kwa sababu hapo unakuta wengi wamejaa humu ni kina dada. Lakini wapo pia wakaka ambao wana ujasiri kama huo. Sio kwamba wote hawana ujasiri, wapo, lakini pia wakija tunakaa zetu nje kule, kuna benchi hapo nje, tunakaa kule nje, tunaacha kazi huku zinaendelea, kwa sababu
Kuna ile unakuta labda unaweza kukuta labda mshikaji anaona kwa sababu kwa MASHIKU pale kuna saluni afu anakuwa wanaingia wadada, yeye anaona ndo chance yake sasa ya kupata mipira. Wewe hao watu kama unawadhibiti vipi?
unajua kwanza wateja wenyewe wa kike wakigundua hilo kwamba hapa kuna wakaka ambao ni wasumbufu, hawawezi kurudi tena kupata huduma.
Yeah, sure.
Kwa mimi naona ile ni kama vile changamoto ambayo inanifukuzia wateja. Lakini pia tumevaa ujasiri wa kuambia ukweli.
Sio hilo, hiyo changamoto kweli ipo, na pia wengi ambao imetutokea kwa baadhi ya wakaka wengi, lakini tumewaambia ukweli. Akija tunamuelezea, tunamwambia hapa, akija hapa ni ofisini, kama unamhitaji msubiri nje kule, akiwa anatoka mfuate, lakini sio humu ndani. Ndio.
I think una mipango mikubwa ya baadaye. Labda ungetufahamisha una mipango gani juu ya hii saluni yako? Yeah.
Nilikuwa na project nyingi za kufanya, lakini nilichagua ni project ipi ambayo itanisaidia kuzaa project zingine, kwamba ninunue viwanja, ninunue shamba labda, au ninunue nini, lakini nikasema nikinunua kiwanja kile kitakuwa ni fixed asset, haitakuwa inanizalishia.
Yeah. Yeah.
Nikasema kwamba bora nifungue saluni ambayo itakuwa inanizalishia, ile pesa ambayo nitaipata, ile faida inaweza kwenda kunisaidia kufungua miradi mingine kama kuingia kwenye kilimo, kuingia kununua viwanja, kujenga na mambo mengine. Lakini hii saluni itakuwa ni mama ya project zingine. Lakini pia mpango wa kuipanua upo. Kadri mahitaji yanavyozidi kuongezeka, inabidi niendelee kupanua huduma, kwa sababu hapa wanakuja wateja wengine wanakuulizia, vipi, tunataka kuosha, una dry hapa, tunataka kubondi. Na nadhani nikisema hivyo sijui unanielewa, hiyo ni misemo.
Yeah.
Yeah.
Kwa ushauri sasa, labda wanafunzi wenzako ambao wanasoma tu hawana labda mpango wa kuanzisha biashara ama kitu chochote cha kuingizia pesa, unawashauri nini?
Ninachopenda kuwashauri wanafunzi wenzangu ambao wapo vyuoni na mashuleni, kwanza waondoe uoga.
Yeah. Yeah.
Kitu cha kwanza hicho, waondoe uoga, wasiogope kujaribu. Na ukishaanza kujaribu usiseme najaribu, sema ninafanya.
Yes.
Unaona, kitu cha kwanza hicho. Alafu kitu cha pili ni kujinyima. Unajua ukipenda sana kupiga bata, kula bata sana, kula bata, utasahau kufanya mambo ya maendeleo kama haya.
Yeah.
Kwa hiyo mimi ninachowashauri vijana wenzangu kwamba wasiwe waoga. Najua kila kijana ana mawazo ambayo anafikiria kabisa kwamba hili wazo langu hii au hii project nikifanya ina faida 1 2 3. Lakini shida inakuwa kwamba ni uoga. Anasema kama nikiingiza labda milioni 1 yangu au milioni 1, milioni 2 nitaingia hasara.
Thubutu.
Kwa hiyo uoga ni adui mkubwa sana kwenye maendeleo ya vijana. Ya, kikubwa tu ninachowashauri waondoe uoga. Zile project walizonazo kichwani wajaribu kuzianzisha, na imani watatoboa tu katika maisha yetu haya.
Okay.
Ukizingatia hata sasa hivi swala la ajira limekuwa kizungumkuti. Wanafunzi tunasoma vyuo lakini ajira hakuna. Kwa hiyo unajikuta unamaliza mwaka wako wa 3 au wa 4, unarudi nyumbani tena kwa baba na mama kuanza kumwomba hadi hela ya vocha. Lakini kama ukiwa na kitu kidogo kama hiki kinasaidia of course.
Kitu ambacho sio kizuri. Kwa kumalizia sasa, labda mtu ambaye anataka kufika kwa MASHIKU Saluni, mawasiliano yako hebu wapatie.
Ya, anataka kufika kwa MASHIKU Saluni. Kwanza hii saluni ipo hapa Mabibo Mwisho, jirani na Ibungu Bar. Ukishaulizia tu Ibungu Bar, ukifika Ibungu Bar ukauliza kwa MASHIKU ni wapi, watakuonyesha pale. Ya, tuko Mabibo Mwisho, jirani na Ibungu Bar. Tumetazamana na leli. Kuna leli inakatiza hapo barabarani. Kwa hiyo ukishafika hapo leli tu utaona. Pia wanaweza kutupata kwa njia ya simu 0755 44 14 62. Tunatoa huduma mbalimbali hapa kwa MASHIKU. Tunafanya pedicure, manicure, pia tunapaka rangi za jeli, rangi za kawaida, tunapaka piko, tunapaka ina, tunapaka makeup, tunauza rasta, tunasuka nywele mitindo mbalimbali kina dada. Pia tunaweka dread kwa jinsia zote. Bei ni affordable kabisa, ambazo kila mtu anaweza kulipia. Karibuni sana kwa MASHIKU.
Nadhani umejifunza mengi kutoka kwa Bwana MASHIKU. Kama wewe ni mwanafunzi, upo UDSM, upo NIT, upo IFM, upo Tumaini, nadhani umepata vitu vingi sana vya kujifunza kutoka kwa MASHIKU. Kwa hiyo kama una idea, una concept yoyote, ifanyie kazi, usiogope kuthubutu.